Haya tunayafanya kwamba sisi ni Watanzania wa baba mmoja na mama mmoja, kwa sababu baba yetu Adamu, alafu mama yetu Hawa au Eva. Kwa hiyo hata tukipishana dini, tukapishana vyama, tukapishana nini, sisi wote baba mmoja mama mmoja. Ndo sababu leo shehe anakaa na padri, mchungaji anakaa na askofu na ustazi na amiri. Tumekuja mahala pamoja kwa ajili ya kuiombea amani nchi yetu, lakini pia kumwombea mama yetu Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, amani, kama Watanzania tusiruhusu mtu ambaye atacheza na amani ya nchi yetu. Amani kwanza, amani. Tusiruhusu kiongozi yoyote ambaye atataka kusababisha amani ndani ya taifa letu iweze kuondoka. Ukiona Mwenyezi Mungu ambaye ndo kaumba wanadamu wote, yeye miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu anaitwa Assalam, yani Mwenyezi Mungu ni mwenye amani. Amani, yani Mwenyezi Mungu ambaye kaumba wanadamu wote, yeye mwenyewe ni amani. Nitoe mifano michache kwa jamii ya Waislamu, lakini itakuwa ni khitabu, ni maelezo pia kwa Watanzania. Ukiangalia ile salamu, assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Yani Muislamu kwa siku unaeneza amani mara ngapi? Hiyo paradiso unayoihangaikia kusali, kutoa sadaka, au janna, pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaiita kwa jina gani? Anasema lahum daru salam, yani wale wataofanya mambo mazuri duniani, basi huko watapokwenda kwa Mwenyezi Mungu watapata nyumba ya amani. Wakiingia ndani ya nyumba ya amani watasalimiana vipi? Salamu zao wale watu. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie ndani ya paradiso. Salamu zao itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu anasema tahiyatuhum fiha salam, yani maamkizi yao ndani ya hiyo paradiso, ndani ya pepo hiyo itakuwa amani iwe nawe. Amani. Watanzania ndani ya nchi yetu lazima tuilinde amani. Amani ndo kila kitu, pasina amani hatufanyi kitu. Kwa hiyo shughuli hii ni kwa ajili ya amani, kuombea amani taifa letu, kuombea amani nchi yetu. Lakini kama Watanzania tuna nafasi ya kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndo rais tulionaye, hatuna rais mwingine isipokuwa huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amwepushie maradhi, ampe afya njema, ampe hekima, ampe busara, ili uchaguzi huu ambao tunauendea uende akiwa na afya njema, akiwa na hekima zake, akiwa na busara zake, akiwa na maono makubwa kwa ajili ya taifa lake. Tutashangaa ikiwa Muislamu anashabikia uvunjifu wa amani wa Tanzania. Mbona tunamshangaa huyu ni Muislamu wa wapi huyu? Yaani wewe ni Muislamu ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, ndani ya mikoa yote hii, alafu tukuone unashabikia kwamba amani iondoke, wakati dini yako yenyewe ni amani. Muislamu wa namna gani wewe? Muislamu wa wapi? Tunakushangaa Waislamu, tutakushangaa. Yaani na wewe useme kinuke, mbona tunakushangaa kinuke ili iweje sasa? Hadhihi yani almusiba.
Kinuke ili iweje? Ni Muislamu wewe, mbona tunakushangaa? Mungu wako ni wa amani, pepo ya amani, salamu, amani, everything, kullu shay, yani kila kitu ni amani. Wewe ni Muislamu, umetoka wapi? Tutakuuliza. Muislamu katoka wapi huyu? Maporini huko au sijui amezaliwa? Yani hatutakuelewa. Kwa hiyo Muislamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tuone wewe ndo wa kwanza kuhamasisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu kwa mujibu wa dini yako. Lakini pia ndugu zangu, uzalendo, uzalendo wa nchi yetu, lazima tuipende nchi yetu, lazima tuihami nchi yetu, lazima tuitetee nchi yetu, lazima tuwe tayari kwa lolote kwa ajili ya kuihami nchi yetu. Angalia wazee katika kupata uhuru ndani ya history, sisi wengine tulikuwa hatujazaliwa sijui huko, tunasoma. Wengine walitoa mambuzi, wakatoa mali, majumba, wakakaa vikao kuhakikisha taifa letu linapata amani, linapata uhuru. Tanzania inapata uhuru. Sasa sisi baada ya uhuru, amani tunayo, tunailinda vipi? Lazima tuwe ni wazalendo wa taifa letu, wa kuilinda na kuitetea nchi yetu. Nipige mfano mmoja. Angalia wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameruhusiwa atoke ndani ya nchi ya ndani ya mji. Ni chombo kinajitegemea, ni mamlaka inajitegemea. Ule uhuru, unajua indicators za democratic government, zile viashiria vya kwamba hii ni serikali ya kidemokrasia ni uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa watu kuongea. Hasa ule uhuru tuliopewa sisi viongozi wa dini usitupelekee sasa ikawa tunaiamrisha serikali. Sisi viongozi wa dini tuna nafasi ya kuishauri serikali na hatuna nafasi ya kuiamrisha serikali. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa, mgeni wetu rasmi, nikukaribishe uweze kuongea na
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.